All protocols observed. Mimi ni ndugu ya Kalembe Ndile, naitwa Sam Ndile. Kalembe alikuwa mkubwa wangu. Mimi ndio namfuata. Yeye alikuwa rafiki yangu, role model, na pia nilikuwa namuita baba, sababu baba yetu aliaga, yeye ndio nilimchukua kama baba. Tulikuwa na urafiki mwingi sana. Nimepoteza yeye, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Tumeona watoto wake wengine wachanga na wako shule. Twaomba watu wa roho safi tuwasaidie wasome wamalize masomo. Ndio ile ndoto walioingizwa na baba yao itimike ya kusoma mpaka wamalize shule kabisa kabisa. Kalembe alikuwa mtu wa biashara pia. Alikuwa mfanyabiashara na alikuwa pia mwanasiasa. Naomba kitu kimoja kama msemaji wa pia wa jamii. Mimi ndio msemaji wa jamii ya Ndile. Kalembe alikuwa anafanya biashara na watu wengi. Twaomba mtu yeyote mwenye alikuwa pengine anadai Kalembe Ndile, ako na deni ya Kalembe Ndile, aje tukae chini kama jamii tumlipe kila kitu. Hatutaki kudaiwa, tunataka tumlipe chochote kinadaiwa Kalembe Ndile. Pia Kalembe alikuwa amedai wengine. Twamuomba mwenye alikuwa amedaiwa na Kalembe Ndile amlipe pesa zake kwa roho safi. Kalembe Ndile alikuwa anapiga kelele sana. Kile chama chake cha Tip Tip kila mtu alikuwa anajua. Sasa hicho chama, mwenye alichukua chama na pengine hajamlipa, sababu kila wakati hata tukiwa hospitali alikuwa anasema mimi ninadai Tip Tip yangu, nirudishiwe Tip Tip yangu. Nilipatia mwenye aliniambia niye kusema na kulipa. Sasa mwenye huyo mwenye alisema yeye ndiye mwenye kusema na kumlipa, amlipe Tip Tip yake. Kalembe alifanya kazi mingi sana Kibwezi. Alifanyia watu wengi, watu walifurahia mashamba na maneno mingi sana mnajua. Lakini kuna kitu moja tunataka kumkumbuka naye. Hapo mbeleni tulikuwa former President Mwai Kibaki. Wakati wa kampeni alikuwa hapa Mbui Nzau. Na wakaongea maneno mengi, lakini kuna kitu ambayo Kalembe Ndile alimuomba na President Kibaki akakubali kwa roho safi, akasema iendelee yoyo. Ni barabara ya kutoka hapa Mbui Nzau kwenda mpaka Loitoktok. Kuna hiyo barabara ya kutoka Mbui Nzau mpaka Loitoktok. Tunaomba rais ambaye yuko sasa hii atimize hiyo ndoto ambaye Rais Kibaki alikubali na akasema ibanuliwe, iopeniwe kutoka Mbui Nzau mpaka Loitoktok. Ndio sasa ndoto ya Kalembe hata tukimzika, sababu hiyo ndio timizo ambao haikufanyika. Zile zingine zote aliahidiwa na president zilifanyika, hiyo ndio haikufanyika peke yake. Kwa hivyo tunaomba rais wetu President Uhuru Kenyatta open your road, hata akiwa anatuwekea tu murram from Mbui Nzau to Loitoktok. Pia cha mwisho, Kalembe alikuwa kwa bodi ya Tanath na hicho kiti kimebaki sasa bila mtu. Tunaomba sababu bibi yake ako na ameachiwa watoto, na watoto ni, unaona hiyo fees ni mingi sana. Huo wakati umebaki, tunaomba rais wetu mpendwa abe bibi yake hiyo nafasi, hiyo board member, ndio amalizie kusomesha watoto wake. Asanteni sana.
Asante, asante Sam. Ni ukulio kwandaya undente etwe inya ma Mheshimiwa Kalembe ba makonwe visa na Mary Mweni ainena. Hawa ndio dada zake Mheshimiwa Kalembe, Mary Mweni, Telesia wa.